Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe Hamisi Isa mbele ya vyombo vya habari amesema kwamba watuhumiwa hao wengine walihusika katika kukaa kikao cha kupanga njama za kutekeleza mauaji ya baba wa watoto hao Bwana Frank Chaula ambaye ni mwenyekiti wa SACCOS ya Kipengere, na badala yake wakawaua watoto.
Hao 13 kuna watu wanne hawa tunawaachilia, watu wanne tunawaachilia, lakini kuna watu ambao wamebakia, wengine watashtakiwa na kesi ya mauaji pase, na kuna wengine watashtakiwa na kula njama ya kutekeleza mauaji. Kabla ya mauaji haya kuna vikao vilikaa na vikaazimia lazima mzee Frank Chaula ambaye ni mkurugenzi wa SACCOS ya Kipengere aweze kuondolewa duniani, lakini bahati mbaya haikuwa hivyo, na matokeo yake wale waliotekeleza wametekeleza tukio hili kwa watoto na sio vinginevyo.
Fabio Chaula na Francis Chaula ni watoto waliouawa mwezi mmoja uliopita, ambapo baba mzazi wa watoto hao Bwana Frank Chaula ambaye anasema kwamba huenda mauaji hayo yametekelezwa kutokana na yeye kusimamia ukweli katika mikopo ya SACCOS hiyo, huku akidai kuwa watuhumiwa wengine ni ndugu zake na walikopa mikopo mikubwa.
Kweli mimi sina la kusema zaidi ya kuendelea kushukuru jeshi la polisi, na mimi pia naendelea kuhofu na maisha yangu mpaka saizi. Wananitafuta mimi sababu gani mimi nashinda kujua. Mimi nasimamia SACCOS, nasimamia kama Chama cha Mapinduzi, lakini nashindwa kuelewa mpaka saizi wanataka kuniua sababu gani mimi nashindwa kuelewa. Kwa kweli siwezi kuwa na upana zaidi ya kuendelea kushukuru jeshi la polisi na kuendelea kuomba, naendelea kuwaomba waendelee kunilinda. Mimi nafasi hizo sasa naogopa sasa kuzisimamia. Siwezi kusimamia SACCOS na siwezi kusimamia chama, kwa sababu nilikuwa nataka kufuata haki na taratibu zinazokuwa zinafanyika. Wao wanataka njia za mkato, lakini unaposimamia kumbe unakuwa unakosea. Watu hao mimi kwa kweli wanadaiwa madeni sugu na SACCOS. Gaje sio vizuri kuwataja, lakini mimi nawafahamu kabisa na wale walifanya. Mimi najua ningaje hawajanionyesha jeshi la polisi, lakini nawajua.
Kwa upande wake mwenyekiti wa kijiji cha Kipengere Bwana Vincent Chaula anasema kwa sasa hali ya amani katika kijiji hicho imerejea baada ya jeshi la polisi kuwakamata watuhumiwa wa mauaji hayo, huku akishukuru jeshi la polisi kwa hatua hiyo.
Kuonesha ushirikiano pale yanapotokea matukio kama haya kwa jeshi la polisi ili liweze kufanya kazi, lakini pia hata sisi tuwe makini sana, tujaliane sisi wenyewe kama binadamu kwamba vitendo hivi havifai kufanyiana vile.
Emmanuel Mkulu, EATV saa 1.